Msikilizaji na mtazamaji wako wa chaneli yako pendwa gastrulation TV. Basi nakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment au kulike. Kwa siku ya leo tena, kama ilivyo kawaida kwenye chaneli zetu kuonyesha vichekesho, vimbwanga na story. Basi leo tutakuwa na story sehemu ya pili ya story zetu. Kama tulivyoona story ya kwanza, basi leo tuko story ya pili. Basi kwa siku ya leo tunaenda kumwongelea mwanahistoria mmoja maarufu duniani. Wengi wanamjua kama Dr. Leakey. Lakini majina yake kamili manne anaitwa Louis Seba Bezet Leakey. Maajabu ya mtu huyu, alizaliwa Kenya. Mama yake na baba yake ni wamishonari. Alizaliwa Kenya, Kabete. Mtu huyu alizaliwa mwaka 1903 Agosti 7 hapo Kenya. Lakini alienda kusoma England mwaka 1921. Lakini tunavyojua Dr. Leakey aligundua akiwa na mke wake Anna Leakey. Anna Leakey alizaliwa mwaka 1913 Februari 6. Anna Leakey na Dr. Leakey wanapishana miaka 10 tu. Anna Leakey na Dr. Leakey walikuwa na watoto watatu. Wa kwanza ni Richard Leakey, wa pili ni Jonathan Leakey, wa tatu ni Philip Leakey. Maajabu ya familia hii au miujiza au baraka ambazo Mungu amewajalia familia hii, Dr. Leakey, Anna Leakey walikuwa wote ni pathologist, archaeologist, yani wote wanadili na historia ya vitu vya kale, fossil. Lakini watoto wao nao pia wakafuata kozi za baba au wakafuata nyayo na mienendo ya wazazi wao. Kuanzia Richard Leakey, Philip Leakey na Jonathan Leakey, wote wakawa pathologist, archaeologist, yani wakashirikiana na baba yao kwenda kusoma mambo ya historia. Mnamo mwaka 1959 Dr. Leakey anapewa Nobel au anakuwa mgunduzi wa kwanza wa fuvu la binadamu wa kale Zinjanthropus huko Olduvai Gorge in Tanzania, East Africa. Lakini alikuwa na mkewe Anna Leakey. Wengi wanamjua kwa historia hiyo moja tu, lakini maajabu Dr. Leakey aligundua mengi. Mojawapo ni Homo habilis, Homo sapiens, Homo erectus. Homo sapiens aligundua akiwa mwanake Jonathan. Jonathan alipata kuoa pia na wengine wote walipata kuoa. Dr. Leakey alikufa mwaka 1972, wakati mkewe alikufa mwaka 1996. Mtoto wake wa mwisho ambaye yuko mpaka leo ni Philip Leakey peke yake amebakia, wengine wote walishafuata wazazi wao walipo. Hiyo ni historia chache tu ya Dr. Leakey kwa sababu hatumjui kwa vingi. Lakini mengi ambayo nataka kukujuza kwamba huyu ndiye mwanahistoria aliconclude ile kauli ya kusema binadamu ametokana na sokwe. Najua wengi wanasoma evolution, wengi walisoma evolution, wengi walisoma hizi historia. Tukiachana na dini, tukienda kwa upande wa pili, upande wa historia. Binadamu alitokana na sokwe, evolution miaka milioni iliyopita, milioni 300 kama tunavyojua binadamu wa kwanza aliishi miaka milioni 500 na kuendelea. Alikuja na theory tano. Hizi theory tano alizozitunga ndio zikaconclude kwamba kweli binadamu alitokana na sokwe kutokana na kile cha kugundua mwaka 1959 hapo Olduvai Gorge in Tanzania. Dr. Leakey alikuja na staili ya moja, alisema kwamba shape. Aligundua fuvu, kumbuka aligundua ni sehemu ya kichwa tu cha mwili wa binadamu wa kwanza, kugundua sehemu nyingine. Lakini kile kichwa kilifanana similar kabisa na binadamu wa sasa hivi. Na vivyo vivyo kikafanana similar na sokwe ya zamani, kwa sababu aligundua mafuvu mengi kabla hajagundua hilo binadamu wa kwanza. Hiyo ni tukiendelea na theory ya pili, kama alivyoonekana Dr. Leakey baada ya kuona shape ya kichwa kile kinafanana kama ya binadamu, akaja kuconclude kusema number of bone. Alikuja kuangalia namba ya mifupa ambayo inapatikana kichwani. Kichwa cha binadamu kina mifupa 22. Hakika kichwa kile kilichogundulika kilikuwa na mifupa 18 tu, na baadhi ya mifupa ilikuwa tayari imesha decompose au imeshaoza kwenye udongo kwa sababu kilikaa muda mrefu, kama mshipa wa pua ambao ni cartilage, mishipa ya mfupa wa umu ambao ni cartilage, yote ilikuwa imedecompose. Lakini kwa sababu ilionekana magepu ya ile mifupa ile kupotea, mifupa minne, akasema kuwa exact number of bones found in that skull is similar to the head of the human being. Vivyo vivyo akaconclude kusema kichwa cha sokwe kinafanana number of bones na kichwa cha binadamu, na kichwa kile kilichopatikana kikajumuishwa kuwa ni kichwa cha binadamu wa kwanza. Hiyo ndio theory ambayo ilimfanya ile shape ya kichwa na number of bone zikabebana. Lakini vivyo vivyo wakaenda kuangalia DNA, molecular deoxyribonucleic acid, wakagundua kuwa DNA za fuvu lile ni sawasawa kabisa na DNA za binadamu. Kumbuka kipindi hicho DNA ilikuwa not bado improving much, kwa sababu all living organisms have similar DNA. Kwa sababu tukiangalia kuhusu adenine, thymine, guanine na cytosine ni similar kwa kila kiumbe, si ndio? Hiyo theory ilimbeba sana.
Kwa sababu alijitetea kutokana na carbon 14. Lakini akaendelea mbele akasema kuwa ukiangalia sokwe wana undergo bleeding, yani wanaenda hedhi sawa sawa na mwanamke. Hiyo unaweza kukataa, lakini uasilia mambo ambao upo bana sayansi wengi kufuatilia hicho kitu wakaona, na hiyo kuconclude kuwa kabisa kuwa binadamu wa kwanza alitokana na sokwe, maana vitendo vinavyofanya sokwe na kufanya binadamu vinafanana. Lakini ukaenda kuangalia lifestyle ya sokwe, Dr. Leakey alifuatilia vyema sana na Mary mkewe. Hiyo ilimfanya mpaka Mary naye akapewa Nobel mwaka 1884 baada ya kuconclude na mwanake Phillips kuwa binadamu wa kwanza ametokana na sokwe. Baada ya kuangalia lifestyle, sokwe nao wanaishi kimakundi makundi, wanaishi kifamilia kama tunavyoishi sisi binadamu. Usisahau kuwa vyema Dr. Leakey, Mary mkewe na watoto wake watatu Richard, Jonathan na Phillips wote ni wanahistoria wakubwa duniani leo, ambao historia hiyo bado inabebwa na Philip Leakey ambaye amebaki pekee. Na kusihi wewe tena endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi kijacho ambacho tutakuwa na historia ya mwanasayansi mwingine au mwanahistoria mwingine, aidha kichekesho, kimbwanga au ujumbe wako vizuri tu kama tulivyokuwa nao leo. Na kusihi usimsahau Dr. Leakey kwa sababu yeye alifanya vyema na vyema akatenda. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yako ya Gastrulation TV.